Bwana Yesu apewe sifa, wana wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa neema na rehema, ametupa nafasi tena ya kuweza kujifunza siku ya leo, nami ninaamini kupitia somo hili utavuka mahali fulani. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, inaweza ikawa ni wewe au mtu mwingine, kwamba mbona mtu anaweza kuwa ameokoka au mbona nimeokoka lakini maisha yangu hayana ushuhuda, sioni kuona navuka. Wakati mwingine ninaona hata watu ambao hawajaokoka kama nilivyookoka mimi, wao wamesogea, lakini mimi mbona naona nimekwama. Kwa sababu tumaini la kila mtu kwamba anapookoka, anapompa Yesu maisha yake, anapoamua kubadilika, aanze kuona matokeo kwenye maisha yake. Lakini hili swali ni la watu wengi. Kwa nini pamoja na kuokoka lakini mambo ni magumu? Mambo ni magumu. Sasa niseme kwa asilimia kubwa sana, vita ya mtu inategemea asili ya kule alikozaliwa, asili ya kule alikotokea. Mpendwa Mungu, ninaomba unifuatilie katika somo hili na ninaamini Mungu atatusaidia, Mungu atakusaidia, utavuka. Ukisoma kitabu cha Zaburi ya 11 ule mstari wa 3, Zaburi ya 11 ule mstari wa 3, neno la Mungu linasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Anauliza pale, atafanya nini? Sasa lazima ujue misingi ni nini na mwenye haki ni nani, na kwa nini huyu mtu ni mwenye haki. Lakini mwandishi anasema huyu mwenye haki atafanya nini kama misingi ikiharibika? Sasa hili ndiyo jibu la kile ambacho ulikuwa ukijiuliza kwamba nimeokoka, nampenda Yesu, naenda kanisani, ninafunga, lakini mbona sioni mpenyo kwenye maisha yangu? Jibu ni Zaburi ya 11:3, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sasa tunapojifunza kwa habari ya misingi, tunazungumza kwa habari ya asili. Tunazungumzia ajenda ya asili ya kuzaliwa kwako kule ulikotokea. Sasa nifuatilie katika hili somo na ninaamini utapata kitu. Sasa tuanze kuangalia dhana ya misingi. Misingi ni nini au msingi? Unaposikia msingi ni kitu chochote kinachotangulia ili kutegemeza vingine vitakavyofuata baadaye. Misingi au msingi ni chochote kinachotangulia ili kutegemeza vingine vitakavyofuata baadaye. Kwa hiyo ukiangalia katika mfano wa kawaida kabisa, katika ujenzi wa nyumba, ni lazima utaanza na msingi, kwa sababu ndio unaotegemeza kuta na vingine ambavyo vitakuja kujengwa hapo juu. Kwa hiyo ni lazima pawe na msingi. Lakini tunaweza kuona dhana ya msingi kama utaratibu, maagizo au sheria au mila na desturi zilizowekwa ili kuwaongoza watu katika taifa, kabila, jamii au familia. Kwa hiyo huu nao ni msingi kwa sababu umewekwa ili kutegemeza watu ambao wanaishi katika hilo eneo wanapaswa kuenenda namna gani. Kwa hiyo msingi unaweza kuwa ni utaratibu, yanaweza kuwa ni maagizo fulani, inaweza ikawa ni sheria au mila na desturi zilizowekwa kuwaongoza watu katika taifa, kabila, jamii au familia. Sasa tunapojifunza dhana ya misingi au msingi, tunaenda kuangalia kiroho zaidi. Nilipokuwa nakupa mfano wa nyumba na taratibu na nini, nilikuwa nataka upate picha ya ujumla ili uweze kuelewa kile ambacho tunaendea kukizungumza. Lakini ajenda ya misingi kama inavyozungumza kwenye kitabu cha Zaburi, kama neno ambavyo tumelisoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 11:3, ni kitu cha kiroho, ni jambo la kiroho. Sasa labda nikupe asili ya msingi kwenye maisha ya mwanadamu au asili ya msingi wa maisha ya mtu. Maisha ya mwanadamu yeyote, iwe anajua au hajui, yamejengwa juu ya msingi au misingi fulani ambayo ndiyo inaamua maisha yake yawe vipi. Huwezi kuishi vile ambavyo unaweza ukajiamlia. Lazima ipo misingi inayokuongoza mahali ulipo, na inapotokea mtu ameenda kinyume, basi inaweza ikawepo adhabu ambayo mtu anaweza kupewa kutokana na taratibu, sheria, kanuni, miongozo na maagizo ambayo yamewekwa. Sasa tukiangalia msingi wa maisha ya mwanadamu jinsi ambavyo Mungu anataka, sasa ndio tunaanza kwenda kwenye uhalisia kabla tujaenda kuangalia misingi iliyoharibika, kwa sababu somo letu kama nilikuwa sijakutazamisha hapo mwanzo, kichwa cha somo letu ni namna misingi mibaya inavyoathiri maisha ya mtu. Namna misingi mibaya inavyoathiri maisha ya mtu. Sasa kama kuna misingi mibaya au kama kuna msingi mbaya, inamaanisha upo msingi ambao ni mzuri. Kama kuna misingi mibaya, basi tunajiridhisha kwamba upo msingi mzuri. Sasa msingi mzuri ni upi? Msingi mzuri ambao ndio kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtu ni kwamba mtu asiishi peke yake pasipo kumtegemea Mungu. Yaani mtu anapaswa kumtegemea Mungu. Mwanadamu anapaswa kumtegemea Mungu. Sijui kama tunaelewana, wana wa Mungu. Msingi ambao Mungu ndio ameukusudia ni kwamba mwanadamu lazima aishi kwa kumtegemea Mungu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza yote na ile sura ya pili, kitabu kinazungumza kwa habari ya uumbaji wa ulimwengu na mtu ndipo alipoumbwa. Mwanzo 1:1 anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sasa ukienda pale mbele anazungumza kwa habari ya uumbaji wa vitu vyote ambavyo vinavyoonekana na vingine visivyoonekana. Sasa mpaka hapo tu unaweza ukajiridhisha kwamba ni nani ambaye anapaswa kutegemewa. Kwa hiyo kimsingi anayepaswa kutegemewa ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi pamoja na mwanadamu mwenyewe, ndiye ambaye anapaswa kutegemewa. Sasa huu ni msingi wa maisha ya mtu hapa ulimwenguni. Ili aweze kustawi, ili aweze kufanikiwa, ni lazima amtegemee Mungu aliyemuumba. Msingi ulio bora uliokusudiwa ni kwamba mwanadamu ni lazima amtegemee Mungu. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona anayepaswa kuabudiwa, Anayepaswa kupewa sifa, anayepaswa kutukuzwa, anayepaswa kutegemewa ni Mungu pekee, naye ndiye Mungu aliye hai ambaye yuko peke yake, hana mwenzake. Ni Mungu mwenyewe, Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, aliyekuwako kabla misingi ya ulimwengu huu, aliyepo na atakaye kuendelea kuwepo daima na milele. Mungu ambaye aliumba lakini yeye hakuumbwa, ndiye ambaye anapaswa kutegemewa. Sasa kama msingi wa maisha yetu unapaswa kumtegemea Mungu, nataka nikutazamishe mahali ambapo nikutazamishe vile ambavyo msingi ulianza kuharibika. Msingi wa maisha ya mwanadamu katika kumtegemea Mungu ulipoharibika. Kwa hiyo kuharibika kwa msingi wa maisha ya mwanadamu ni pale ambapo baba yetu Adamu alikiuka maagizo ya Mungu, kwa sababu msingi unalindwa na maagizo na sheria na taratibu na kanuni. Ndivyo vinavyofanya msingi uweze kuwepo. Vikikiukwa, msingi unakuwa umeharibika, na kinachobadili ni kitu kingine cha tofauti ambacho hakikupaswa kuwepo. Kwa hiyo hebu angalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 16 na wa 17. Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 16 na wa 17, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo haya yalikuwa ni maagizo ambayo Mungu alimpa mtu pale bustanini kama sehemu ya kuutunza ule msingi wa mwanadamu kuendelea kuwa karibu na Mungu, kuwa na uhusiano na muumbaji wake. Maagizo. Maagizo. Kwa hiyo ukiangalia katika maandiko unaweza kujua ukagundua kwamba Mungu ni wa demokrasia. Hafanyi vitu kwa kumlazimisha mtu, ila anataka mtu achague kilicho chema. Na anasema nimeweka mbele yako njia mbili, mauti na uzima, lakini nakushauri chagua uzima. Kwa hiyo maagizo ambayo Mungu alimpa Adamu, alimpa kwa kuwa aliamini na kutegemea kwamba atayafata kama mtoto wake, kama muumbaji wake. Na alishamtazamisha matokeo kwamba ikiwa utaenda kinyume na kile ambacho nilikuagiza, basi hakika utakufa. Na watu wengi wanaweza kuwa wanajiuliza kwamba mbona hatukuona baada ya Adamu kufa, baada ya Adamu kula yale matunda alikufa. Lakini hii ilikuwa ni lugha ya kiroho kwamba kufa, unapozungumzia kufa ni mauti, na kufa sio kwa habari ya kufa mwili tu. Kufa ni pamoja na uhusiano. Unaona, uhusiano kati ya Adamu na Mungu ulikufa kwa sababu dhambi ilipoingia, mauti nayo ikaingia. Kwa hiyo uhusiano aliokuwa nao Adamu na Mungu ulikufa. Tunaona Adamu tukisoma pale mbele tunaona kwamba Adamu alikimbia akajificha. Mungu anamuuliza uko wapi? Anasema nimejificha huku kwa sababu hivyo na hivyo, anajitetea. Kwa hiyo Huyu ambaye alikuwa akitembelewa na Mungu bustanini, Mungu anaenda kufanya naye fellowship. Tunaona baada ya kukiuka maagizo anaanza kumkimbia Mungu. Kwa hiyo uhusiano ulikufa. Kwa hiyo niseme tu kwamba shetani ni baba wa uongo kama ambavyo maandiko yanaandika. Shetani ni baba wa uongo. Alimdanganya Adamu kupitia mkewe. Target ilikuwa ni kumpata Adamu, maana ndiye aliyepewa maagizo, na kufanikiwa kufanya hivyo alimfarakanisha mwanadamu na Mungu, na ile mamlaka ambayo ilikuwa juu ya Adamu ilimuondokea. Sasa nisiende mbele zaidi, tunaenda tunaiangalia misingi ilipoanza kuharibika. Anasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mstari wa pili, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula. Mstari wa 3, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Katika hali ya kawaida, anayeweza kusema ukweli kati ya Mungu na shetani ni nani? Moja kwa moja Mungu ndiye atatuambia ukweli, kwa sababu Biblia inasema mawazo anayotuwazia ni mema wala si ya mabaya. Kwa hiyo ni Mungu ambaye atatuambia iliyo kweli, ila shetani kwa sababu ni baba wa uongo alitupwa, alinyang'anywa nafasi kule mbinguni, na akijua kwamba muda wake ni mchache, hataki kwenda kuangamia akiwa peke yake. Kwa hiyo akapata nafasi ya kuwadanganya. Ukisoma ukiendelea pale mbele, anasema ule mstari wa 6 mpaka wa 10, anasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nilisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Mungu anapouliza kwamba u wapi, uko wapi Adamu, haimaanishi kwamba hamuoni mahali alipo, kwamba amejificha kwenye miti, ila hamuoni mahali ambapo alikuwa amemuweka, kwa maana ya mahusiano. Anaona huyu mtu nilikuwa nikiona naye bustanini kwa ajili ya kufanya fellowship naye, simuoni mahali ambapo alipaswa kuwepo, kwa sababu kuna kitu ambacho kimeingilia katikati. Kwa hiyo kuanzia hapo maisha ya mwanadamu ndipo yalipoanza kuwa magumu, maana ukiukwaji wa maagizo ya Mungu ulipelekea adhabu. Si alimwambia, akamwambia ukila matunda ya mti huo hakika utakufa. Sasa nafikiri mpendwa Mungu utaenda kunielewa niliposema kwamba kufa ilikuwa inamaanisha roho ya mauti kuingia na kuanza kufanya uharibifu. Mahusiano yamekufa, ziko adhabu, vitu vinakufa, uharibifu umeanza kutokea. Tunaenda kuziona adhabu mbalimbali ambazo zilitokana na Adamu kukiuka yale maagizo ambayo Mungu alimpa. Adhabu ya kwanza, mwanamke naye alipewa ya kwake kwenye kitabu cha Mwanzo sura 3 mstari wa 16. Lakini pia tukiangalia mstari wa 17, tusome hapa kwenye mstari wa 17. Akamwambia Adamu, Kwa kuwa umeisikia sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma, mstari wa 18, michongoma na miba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Mstari wa 19 pale anasema kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudi ardhini. Jamani, tunaona matokeo ya dhambi, tunayaona matokeo ya dhambi. Ardhi ililaaniwa kwa sababu ya mtu kutofuata ule msingi uliolindwa na sheria na kanuni na maagizo ambayo Mungu aliyaweka kwamba mwanadamu amtegemee Mungu, amsikilize Mungu. Unayemtegemea ndiye ambaye unapaswa kumsikiliza. Lakini akapewa nafasi shetani. Sauti ya shetani ikasababisha mwanadamu kumwasi Mungu. Na mwanadamu alipomwasi Mungu alipelekea mauti, roho ya uharibifu kwenye maisha yake. Vitu vikavurugika. Tunaona mpaka ardhi inapata shida. Tunaona uzao kwa mwanamke inakuwa shida. Kutafuta riziki ya mwanaume, kupata kipato inakuwa shida. Anaanza kula kwa jasho. Hakuwa anakula kwa jasho huyu. Sasa kuna mambo utaanza kuyagundua kwamba kumbe hivi vitu vilianzia mbali. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Tutaenda kuona hapo mbele. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sasa huyu mbona ni mwenye haki? Mbona huyu ameokoka? Lakini kwa nini misingi ikiharibika hana cha kufanya? Tutaenda kuangalia hapo mbele. Nimekupa dondoo hizi kwamba kuanzia vitu vilipoanzia kuharibika, msingi halisi ambao unapaswa ni mwanadamu kumtumainia Mungu kwa kufuata maagizo na sheria ambazo ameziweka. Lakini mwanadamu alipokiuka, alibatilisha kila ambacho Mungu alikuwa amekikusudia na vitu vikaanza kuharibika. Misingi, misingi. Lakini pia kipengele.